Yes. Leo tunaenda kuangalia namna unavyoweza kutengeneza logo kwa kutumia Canva, lakini pia nitaomba ukimaliza kuiangalia video hii uweze kutuambia video inayokuja tuweze kufundisha kitu kinachohusiana na nini. Kwa hiyo ukiingia Canva hapa tayari nishaingia, unakuja sehemu iliyoandikwa create design, tunataka kutengeneza logo, utachagua sehemu iliyoandikwa logo. Ukija hiyo sehemu ikifunguka, sasa lazima unajua unaenda kutengeneza logo inayohusiana na nini. Kwa hiyo baada ya kufika hapa, tunaendelea na hiyo option imeandikwa templates. Sawa? So kwa mfano labda tunataka kutengeneza logo inayohusiana na mambo ya mpira. So labda tuseme logo inayohusiana na soka, soka logos. Kwa kuna logo tofauti tofauti hapa ambazo zitaweza kutokea. Umeona? Kuna logo za volleyball, umeona? So utakapokuja kuchagua hapa logo, usichague hizi zenye vikofia kwa sababu hizi ni za kulipia. Kwa hiyo utajaribu kutafuta logo ambayo ni nzuri ila haina kidude cha kofia. Kwa hiyo hapo nitashuka, nitateremka, unatafuta. Una zipo logo tofauti tofauti, ila nyingi ndio hivyo hapa wameweka ni kama za kulipia mpaka unapopata logo nzuri. Okay. Kwa hapa utajitahidi tu kuwa mvumilivu, lakini pia na kuweza kuangalia vizuri, au unajua wakati mwingine ni kuweza kujifunza kutafuta, kwa sababu academy pia ni kama school. Kwa mfano nimeiona hapa Orlando. Orlando ni timu ya mpira. So ukifika hapa tayari hii logo itatokea hapa, umeona? Na kama nilivyowaambia kwenye Canva ni rahisi sana, kikubwa uweze kupata sample nzuri ambayo utaweza kutengeneza logo nzuri kulingana na mahitaji yako. Kwa kwetu sisi tulikuwa tunahitaji kutengeneza logo ya mpira. So kuna hii hapa imeandikwa Orlando Soccer Academy. So labda sisi tutasema hii inaitwa TEHAMIKA Soccer Academy. Sasa kuna hizi hapa rangi wametumia, wewe unaweza ukahitaji kuzibadilisha. Kwa hiyo unabonyeza hapa, unakuja kwenye hizi hapa option. Sisi tunahitaji kutumia rangi zetu. Mfano unaona hapo ukibonyeza hivi zinabadilika. Kwa sisi rangi yetu tunayotumia ni ya blue. Kwa nitakuja hapa nitatengeneza hiyo, nitakuja tena hapa nitatafuta rangi nyingine, nitabonyeza hapo, nitachukua rangi yetu ambayo tunatumia ambayo ni blue kama nilivyosema. Okay. Tunakuja hapo na penyewe tunapabadilisha, tunapapa rangi ya blue. Kuna hapa tutapapa rangi ya blue kama kawaida. Hapa pia tunachagua rangi ya blue. Hapa tutapapa rangi ya blue. Umeona? Nadhani imebakia sehemu moja ya huku. Okay. Kuna sehemu hapa imebakia hiyo. Tunakuja hapa kwenye rangi huku pembeni, tunaipa rangi ya blue kama kawaida. Baada ya hapo kuna sehemu nyingine moja imebakia hapa na yenyewe tunaichagua kama hivyo. Unakuja hapa juu pembeni, color tunaipa rangi ya blue. Kwa hiyo tunakuwa tumetengeneza kitu kama hiki. Tutakuja hapa kwenye maneno ya maneno haya tutachagua na yenyewe tutayapa rangi ya blue. Tutakuja na hapa chini na penyewe tutayapa nini? Tutayapa rangi ya blue. Kwa hiyo kwa njia kama hii inakuwa ni rahisi kuweza kutengeneza logo kwenye Canva. Kwa kitu kikubwa ambacho unakifanya, unatafuta sample nzuri ambayo iko vizuri, ambayo unaweza ukaibadilisha kulingana na matumizi yako na inaweza ikakufaa. Kwa kama hapa umeona tumeweza kutengeneza logo inayoitwa TEHAMIKA Soccer Academy. Umeona? Lakini hii logo tumechukua kwenye sample hii hapa. Kwa unapotafuta, ukichukua hizi za kofia ni za kulipia, unatafuta logo ambayo haina kikofia kama hivyo, ambayo hiyo unaweza ukaitumia kwa matumizi yako. Kwa ufupi inakuwa hivyo, unaweza ukatengeneza logo yako. Sasa kuweza kuitoa hapa, unakuja sehemu iliyoandikwa share.
Utabonyeza kidude kimeandikwa download. Bonyeza download, utabonyeza hapa save. Sasa nashauri unavyo download usidownload ikiwa na size ya 500, unaweza ukaongeza. Kwa mfano nikibonyeza hapa download, unaona kuna sehemu unaruhusiwa kuongeza size. Nitawaambia kwa nini unaongeza size. Tunachagua size kubwa. Kwa nini nimeamua kuchagua size kubwa nitawaambia. Kwa hiyo utaiongeza size kubwa, afu nitabonyeza download. Kumbuka hiyo ukidownload nyuma itakuwa na rangi nyeupe. Kwa hiyo hii rangi nyeupe itabidi tuweze kuitoa. Sasa kuna site tutaitumia. Mwanzo nilikuwa nimeambia tunatumia remove.bg, ila kwa sasa kuna ambayo ni nzuri pia inaitwa remove.ai, nitaiweka kwenye description. Hii hapa ni nzuri kuliko remove.bg, ila pia inafanya kazi kama remove.bg. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye upload image, na uzuri wa hii ni kwamba yenyewe upande wa resolution, yani inatunza quality ya picha yako. Kwa hiyo utakuja hapo kuweza kutoa ili uweze kubakia na logo peke yake. So nadhani nimeweza kutoa yale maneno, hamna shida, tunaweza tukayaweka, wala hamna shida. Kwa utabonyeza hapo download, kwa mpaka hapo unakuwa na logo yako ambayo imekamilika. So haya maneno tunaweza tukayaweka. So tukisema tunakuja labda tuje hapa home, tuseme labda tunataka kutengeneza kitu kama tangazo, tuseme Instagram post, kwa sababu ni issue ya nanili, tunajaribu kutengeneza kama sample. So hii nitaenda kidogo kwa namna fulani ambapo tunaweza tukaeleweka. Labda tunatengeneza na mambo ya soka. Ngoja nimalize kuload soka. So utabonyeza hivi, utatafuta logo nzuri inayohusiana na mambo ya soka. Kwa mfano hapa tangazo zuri linalohusiana na mambo ya soka. So nitachagua labda hii hapa, kama mnavyoweza kuliona tangazo limetulia ya so imekaa kama hivi tangazo. So tutakuja hii sehemu ya upload, tutachagua picha yetu ambayo tumeitengeneza ile ya logo. Nitapanda nitachagua hapo, umeona ya. So utakuja hapa utaongezea ujuzi wako kuweza kutengeneza kitu kizuri. Nitabonyeza hapo, unaona ya. Sasa mimi kuanzia huku chini tutataka kuweka gradient. Nitakuja hapa kwenye element, utatafuta gradient that fades. Tutataka kuweka gradient kidogo ya, kwa nitabonyeza kama hivyo, nitakizungusha. Okay, ya, nitakizungusha kama hivyo, nitakizungusha kama hivi ya. So hapa najaribu kutolea mfano ya, nitabonyeza hapa taifa, labda tuseme rangi nyeupe kama hivyo. So huu ni mfano. So nitakuja labda hii sehemu ya position na irudisha kwa nyuma kidogo. Hapa nitabakiwa na logo kwa sababu hii ni jaribu kwanza kuonyesha mfano ili muweze jinsi inavyoweza kutumika. So kwa mfano labda logo naweza nikaiweka hapa, nadhani kama mnaweza mkaiona, umeona. Afu nikaja nikaandika yale maneno TEHAMIKA Soka Academy, nikaandika hivyo. So hivyo ni njia rahisi tunaweza kutengeneza logo, ila muhimu zaidi ni hapa kwamba unaweza kutengeneza logo kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza logo kwa kutumia Canva. So utatuambia kwenye comment video unayotaka iweze kuhusiana na nini. Na shukuru kwa kuweza kuangalia. Asante.